Tafiti ambayo imefanyika katika chuo kikuu kimojawapo nchini Canada imekuja kuonyesha uhusiano wa pekee kati ya hasira ama msongo wa mawazo na mazoezi ama kazi ngumu. Uhusiano huo ni huu: msongo wa mawazo ama hasira zenyewe kama zenyewe zina uwezo wa kumsababishia mtu ama vikamweka mtu katika hatari ya kupata shambulio la moyo, na mazoezi makali ama kazi ngumu zenyewe kama zenyewe kwa upande wake zina uwezo wa kumsababishia mtu au zikamweka mtu katika hatari ya kupata shambulio la moyo. Lakini tafiti hiyo imekuja kuonyesha kwamba vitu hivi viwili, yani mtu ambaye yupo katika hasira ama yupo katika msongo wa mawazo ama stress ya aina yoyote ile, alafu akajihusisha na mazoezi makali ama kazi ngumu, mtu huyu anakuwa katika hatari ya kupata shambulio la moyo mara tatu zaidi. Kwa hiyo hii inaweza ikawa ni habari mbaya kwa watu ambao wamekuwa wakitumia mazoezi ama kufanya kazi ngumu kama njia yao ya kuondoa hasira ama ya kuondoa msongo wa mawazo. Sasa katika hitimisho, labda tu pengine nitoe rai kwamba watu wanashauriwa kuendelea kufanya mazoezi, wanashauriwa kuendelea kufanya kazi hata zile ngumu, hata katika kipindi ambacho wanakuwa wapo katika stress ama wanakuwa katika hasira, lakini kile kiwango cha mazoezi ama kazi ngumu wanachokuwa wanafanya kisizidi ile rutini yao ya kila siku.